Vijana wenye maadili mema leo ndio watakaounda taifa la kesho lenye maadili na maendeleo.
Kama wewe ni kijana na unanisikiliza muda huu kupitia Radio Free Africa, naomba ujiulize maswali matatu. Swali la kwanza, je, unafanya nini kwa sasa? Shule, mtaani? Na kama upo shule unasoma nini? Na hata kama uko mtaani unajifunza nini ambacho kitakusaidia katika mapambano ya maisha? Swali la pili, je, kama unasoma ama unakaribia kuhitimu elimu yako yoyote ile ambayo unaisoma, je, ikitokea elimu yako ikashindwa kukupa ajira katika mfumo rasmi, utafanya nini? Ama utasali tu na kusubiri muujiza? Maandiko yanasema jisaidie nami nikusaidie. Kusali bila jitihada sawa na kuchemsha sufuria tupu na kutegemea kunywa supu. Unacheza kweli. Jambo la tatu ambalo unaweza ukajiuliza ni je, nguvu zako kijana unaunganisha na nani ili kutafuta suluhu ya pamoja kama vijana Mtanzania? Kwa mujibu wa sera za vijana, kijana ni kati ya umri wa miaka 15 mpaka miaka 35. Wengi najua mnanisikiliza ni wahenga, ila bado mna watoto ama wadogo zenu ambao wanaguswa na maswali haya. Taarifa zinaonyesha takriban vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka, huku kati ya vijana 40,000 na 50,000 ndio wanabahatika kupenya kwenye soko la ajira, na hapa tunazungumzia ajira kwenye sekta rasmi. Changamoto hii na nyingine zimewaunganisha vijana kutoka pande mbalimbali za Tanzania ili waweze kupaza sauti zao na kujasiria fursa ambazo zinatolewa ama na serikali ama na sekta nyingine, na kuunda mtandao wa Taifa Letu Kesho Yetu, ambalo lengo la mtandao huu linaelezwa na mratibu msaidizi taifa Alice Erasto.
TK Movement ni mtandao wa vijana uliopo nchi nzima unaoendesha vuguvugu la kujitolea ili kuleta mapinduzi ya kifikra kwa jamii na kuamini kuwa mgao sawa wa rasilimali ni haki ya kila raia. Vilevile, mtandao huu unaunganisha vijana na wanawake kuhamasisha ushiriki wao wa moja kwa moja kwenye fursa mbalimbali za kuchochea kasi ya maendeleo nchini katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kidigitali bila kujali tofauti zao za kidini, kikabila, kikanda na kisiasa. TK Movement tunaamini katika utaifa, uzalendo na kujitolea. Malengo makuu ya TK Movement kwa maana ya dira na dhima ni kutengeneza mtandao imara wenye nguvu na ushawishi ili kuwaleta pamoja vijana na wanawake katika kujenga mtazamo chanya juu ya mustakabali wao, yaani mapinduzi ya kifikra, na kuhakikisha mgao sawa wa rasilimali katika maendeleo ya nchi unakuwa ni haki ya kila raia. Zipo fursa nyingi za kiuchumi kwa vijana na wanawake. Tunaomba umma wa Watanzania utuelewe kuwa tunafanya kazi ya kizalendo na kwamba kazi hii haina maslahi binafsi kwa mtu yeyote yule, bali ni kwa maslahi mapana ya taifa letu Tanzania. Sababu iliyopelekea tuanzishe mtandao huu, mosi, ni kutaka kutambua nafasi yetu kama nguvu kazi ya taifa katika kuchangia uchumi wa nchi yetu. Pili, kutambua fursa zilizopo na kuzifikia ndoto zetu. Na tatu, kukabiliana na vikwazo vinavyotuzuia kuzitumia fursa zilizopo katika kufikia ndoto zetu. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ni 21,312,411. Kati ya idadi hiyo, wanaoishi vijijini ni 12,647,509, yaani asilimia 59.3, na wanaoishi mijini ni 8,664,902, yaani asilimia 40.7. Lakini pia kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, idadi ya vijana wahitimu wa elimu ya juu wanaoingia kwenye soko la ajira ni 800,000 hadi milioni 1 kila mwaka. Hata hivyo, Wanaobahatika kupata ajira rasmi ni 40,000 tu, sawa na asilimia 5.7 tu. Hii maana yake ni kuwa asilimia 94.3 ya vijana wanaohitimu na wenye sifa za kupata ajira hawapati ajira. Kwa maneno mengine, wanabaki mitaani na kujishughulisha na mambo mengine ambayo hawakuyasomea. Kama hali ya ajira ni mbaya kiasi hiki kwa vijana wenye elimu na ujuzi, bila shaka hali ni mbaya zaidi kwa vijana ambao hawakubahatika kupata elimu ya juu na ambao hawakupata elimu kabisa kwa sababu mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa serikali haina uwezo wa kuajiri vijana wote wanaohitimu elimu zao kama takwimu zinavyoonyesha. Na kwa msingi huo tumeamua kuanzisha mtandao huu ili kusaidia serikali kutoa elimu, mafunzo na hamasa kwa vijana kubadili fikra zao kwamba maisha bora si lazima yatokane na ajira rasmi pekee, bali ni kwa kutumia fursa nyinginezo. Pili, kuzitambua na kuzitumia fursa zilizopo karibu nao ili kujipatia kipato na kuendesha maisha yao. Tunatambua kuwa changamoto zinazowakabili vijana ni nyingi, lakini changamoto kubwa zaidi ni hali yao duni ya uchumi. Ndio maana tumeamua tuanze na hili la uchumi, tukiamini kwamba kijana akishaweza kujitegemea kiuchumi, basi anaweza kukabiliana na changamoto nyingine kirahisi.
Pamoja na mambo mengine, mtandao huu unaiomba serikali iwaagize viongozi katika ngazi mbalimbali mikoani waweze kuwasikiliza vijana. Alice huyu hapa tena.
Kwa kuwa itatulazimu kuzunguka nchi nzima ili kuwafikia vijana mijini na vijijini na kuwapatia elimu na mafunzo hayo, tunaiomba serikali itusaidie jambo moja tu: kuwapa maelekezo wakuu wa mikoa, wilaya, watendaji wa kata na vijiji watupatie ushirikiano tunapokuwa katika maeneo yao. Hadi sasa tumefanikiwa kuwa na viongozi na wanachama katika mikoa yote ya Tanzania, wilaya na kata 600 tu nchini, na malengo yetu ni kufikia kata zote Tanzania, huku tukikutanisha na kujumuisha vijana na wanawake milioni 4 ifikapo mwaka 2025.
TK Umutu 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 Umutu.
This is Radio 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 Free Africa.
Bado unasikiliza Je, Unasemaje inayokujia hapa Radio Free Africa. Mimi ni Dennis Mwasalanga nikiwakilisha kutoka Dodoma, Tanzania. Tuendelee na mjadala wetu wa Je, Unasemaje, na wapo viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria tukio hili la uzinduzi wa TK Movement ambao limefanyika hapa Dodoma, ambao kwa namna ya kipekee wamezungumza matarajio na matamanio yao kwa vijana.
Taifa letu, mama yetu,
Musa Zungu ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
imejiridhisha kwa vijana wa Kitanzania ni wabunifu kama jina la mtandao wenu lilivyo, kwamba taifa letu kesho yetu. Basi ikawa hivyo kwenu kwa kuendeleza muungano wetu bila kujali itikadi, ukanda, udini wala ukabila, kama ambavyo maelezo ya dhamira yetu yanavyoeleza. Sambamba na hilo, nipende kuwatia moyo kwa bunge letu pia linaunga mkono juhudi zinazofanywa na vijana. Hongereni sana ndugu vijana. Kuwepo kwenu hapa ni vile vile kusaidia kumsemea Mheshimiwa Rais. Lazima vijana mjue mambo aliyofanya Rais kwa kipindi chake cha miaka mitatu. Mama Samia kwa miaka mitatu ametekeleza ilani kama alikuwa madarakani kwa miaka 10. Sasa kwa miaka mitatu amefanya hivi. Tukimpa miaka 5 ijayo atatuvusha na atatutoa kwenye umaskini huu. Twendeni tukamsemee miradi mikubwa aliyothubutu kuifanya, na hakuna hata mradi mmoja uliosimama chini ya Samia. Tunapomsifia na kumpamba, tunampamba sababu anawatumikia Watanzania kwa dhati na kwa upenzi na kwa nguvu zote kuhakikisha taifa hili linakwenda mbele. Uwekezaji unafanywa. Hivi karibuni tulipata ripoti ya haki jinai. Ni rais wa kwanza katika Afrika kuthubutu kuweka tume ya jaji mstaafu Chande Kuzunguka nchi nzima kutazama matatizo na kero na uonevu uliofanyiwa Tanzania, ili kila Mtanzania awe na haki yake, ajione raha kuwepo kwenye taifa hili. Mama Samia oye!
Swali moja ambalo nakuuliza msikilizaji, je, unadhani maswala mbalimbali ambayo serikali inayafanya, hasa yale mambo ambayo ni mambo chanya, achana na changamoto, yale mambo chanya, una nafasi gani ya kuyakubali ama kuyasemea pale wanapofanya vizuri? Na Hamis Mohamed Mwinjuma ama Mwana FA ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ambaye pia ni mbunge wa Muheza, ameshiriki katika tukio hili.
Kwamba kama kuna wakati wowote mambo kwenye nchi hii yanaweza kupatiwa masuluhisho, basi ni wakati huu. Nimeona viongozi mpaka wa ACT Wazalendo hapa kuonyesha kwamba pamoja na kwamba vijana wa kawaida ni wengi, lakini hatufanyi movement hizi kusave purpose za chama kimoja. Tunafanya movement hizi ili kuwaunganisha vijana wote nchini. Maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wote tunakuwa wamoja. Ndio maana mambo mengi hapa katikati yamepitiwa kuelekea kwenye miafaka mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi inakuwa moja. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukapishana kwenye itikadi za kisiasa. Tunaweza kama Mzee Zungu hapa alikuwa anasema wote humu ndani ni Simba, na mimi nafahamu hivyo, ama na Yanga, na Yanga, au sio? Lakini tufike mahali sasa tunaweka faida za taifa, manufaa ya taifa kwenye sehemu moja, na tunahakikisha kwamba tunaiacha nchi mahali pazuri kuliko tulipoikuta wakati tunazaliwa. Sawa jamani?
Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa.
Na mimi nitangulize shukrani nyingi sana kwa waandaaji wa tamasha hili TK Movement kuwaleta vijana wote Tanzania nzima kuja mahali hapa bila kujali itikadi zao za vyama. Nchi hii ni nchi yetu sote, bila kujali wewe ni ACT, wewe ni CCM, wewe una chama. Nchi hii ni nchi yetu sote na fursa zilizoko ni fursa zetu wote. Kwa hiyo mmefanya jambo jema sana na jambo hili lazima liendelee. Mimi ni mjasiriamali na katika maisha yangu sijawahi kuajiriwa mahali popote. Maisha yangu yamekuwa ni ya kuhaso kama mnavyosema mpaka hapa nilipofika. Nikitaka kusimulia stori yangu ni issue ndefu, hiyo naomba niache kwa leo. Mimi nataka niseme hivi, lazima tuwaeleze vijana wetu ukweli. Lazima tuwaeleze vijana wetu ukweli. Ukweli ya kwamba ajira hazipo. Na baada ya hayo vijana waamue kukubali ukweli huo, waende shule, wajifunze mambo ambayo kama hakutakuwa na mtu wa kuwaajiri, wao watengeneze ajira za kuwaajiri wenzao. Hiyo ni fact ya kwanza. Na hili linakuja kwa kukubali kwamba ajira zipo na kuamua kukubali kwamba Tanzania kama nchi ina fursa nyingi sana katika nchi hii ambazo mwanadamu akiamua anaweza kutumia matatizo yaliyoko Tanzania, akatumia matatizo hayo hayo akatengeneza ajira na watu wakaajiriwa. Kwa hiyo tukisema kwamba iko siku tutawaajiri vijana wetu wote, haiwezekani. Badala yake vijana wa nchi hii wafundishwe skills, study ambazo zitatumika kutatua matatizo ya watu. Mwanadamu yeyote anayetatua tatizo la mwanadamu, ukitatua tatizo la mtu, mtu hana njia yoyote badala ya kukulipa wewe pesa. Tuanze na kutatua matatizo ya watu kwanza. Tanzania ina matatizo mengi sana. Kama matatizo haya yote yakigeuka kuwa biashara, matatizo haya yakigeuka kuwa kampuni, vijana wetu wote wanatoka vyuo vikuu wote watakuwa na shughuli zao za kufanya. Huo ni ukweli wa kwanza, kwamba mahali kwenye matatizo mengi, alisema mtu mmoja, mahali kwenye matatizo mengi kuna biashara nyingi.
Ndio kwenye fursa
Kwa hiyo vijana wetu wasidanganywe na mfumo wa elimu kama nilivyodanganywa mimi, walivyodanganywa wengi kwamba soma, faulu, graduate, pata degree, kuna ajira. Ukweli huo kwa sasa hivi haufanyi kazi, isipokuwa soma, jifunze study yoyote, alafu tatua matatizo ya watu. Bakhresa yuko kwenye kazi ya kutatua matatizo ya watu na watu wanamlipa. Kulikuwa na mzee mmoja zamani, mnamkumbuka, alikuwa anaitwa Babu Loliondo. Yule mzee alikuwa anaishi porini kabisa kule, amekaa na shida zake nyingi, hana hela. Akasema hivi, mimi nitatengenezaje pesa? Ngoja nitengeneze maji niite kikombe cha nani? Cha babu.
cha babu.
Na kwa sababu Watanzania wanaumwa sana, watakuja. Bila shaka mlimpelekea pesa. Mlimpelekea pesa porini, na wengine wanakodisha mpaka helikopta wanaenda kule. Na wale mzee Kikombe kile anakiuza bei ndogo tu, 500.
500.
Na kwenye kupima anakaa mwenyewe, hamruhusu mtu mwingine kupima. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tafuta tatizo lolote, litafutie majibu. Utakapokuwa unalijibu tatizo hilo, watu watakupa pesa, utakuwa umetengeneza kazi, umetengeneza ajira na utajiri wenzako.
Na huyu hapa ni Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Mgao sawa wa rasilimali za taifa, aluta, mapambano. Ukisoma dira yenu, kujenga mtandao imara wenye lengo la kuleta mapinduzi ya kifikra kwa jamii. Lakini nimesoma pale bango nje, misingi mitatu inayowaunganisha. Msingi wa kwanza ni nationalism, utaifa, si ndio? Msingi wa pili ni patriotism, ni uzalendo, si ndio? Msingi wa tatu ni nini? Volunteerism, kujitolea. Hii ndio misingi mitatu iliyowaunganisha. Lakini mmeweka picha ya nini? Ya nani? Ya nani? Kinachotuunganisha ni uzalendo, utaifa na kujitolea kwa ajili ya taifa letu na nani? Na mama yetu. La tatu, mmeamua kuungana kwa sababu mna dira moja. Mna nini? Hamjaunganishwa na maokoto. Wakati tunakuja na Toni tumeambiwa kwamba kuna wengine mmelala kwenye mabasi, si ndio? Mna common objective. Mna common objective. Lengo lenu ni taifa lenu. Lengo lenu ni kesho yenu. Na kesho yenu ina dira na ina muongoza njia. Muongoza njia wetu wote anaitwa Samia Suluhu Hassan. Ndicho kilichotuleta pamoja. Mmenielewa? Lakini sisi kama mawaziri, moja ya jukumu tulilopewa na Rais Samia ni kuhakikisha kwamba fursa zote zinazotengenezwa na serikali zinamtazama kijana wa Kitanzania. Ili ziweze kumfaidisha huyo kijana wa Kitanzania, ni lazima vijana hawa wawe na muunganiko wa pamoja wa kushirikiana, wa kuonyeshana fursa na kutokuzibiana na kupigana shoti. Lazima mshirikiane kujitolea kwa ajili ya jamii yetu ili kuijenga kesho yetu imara. La mwisho, msiogope wanaoandika kwenye magazeti yao. Wana hofu ya mambo walionayo kwenye nafsi zao. Wanachonga sanamu lao, wanalitengenezea utaratibu, wanalitengenezea uhalali, halafu wanataka kuwavalisheni nyinyi. Waambieni hilo sanamu mmechonga wenyewe, mmeliamini wenyewe, mmelitengeneza wenyewe. TK ina pila zake, ina misingi yake, ina muundo wake, ina kazi yake na ina ajenda yake ni 25 kumbeba Samia Suluhu Hassan. Na sababu ya nyinyi kuungana ni ile, siku zote wametuambiaga vijana ni taifa la kesho, lakini mama anasema ni taifa la leo, si ndio? Kasema hivyo eh? Kwa hiyo msiwe na hofu wadogo zetu, mmetengeneza a social movement wenyewe. Ni lazima muwe committed kwenye core responsibility na core pillars mlizojijengea wenyewe. Sisi kaka zenu, jukumu letu itakuwa moja tu. Pale mnapoomba ushauri tutawapa, pale mnapoona fursa, mnapozifata, mnapokwama, mtawaambia viongozi wenu na wale walioko kwenye ngazi za wilaya na mikoa ili mshirikiane. Nendeni mkashirikiane na viongozi wa serikali wa wilaya kwa ajili ya maendeleo ya wilaya zenu. Shirikianeni na viongozi wa serikali za mikoa. Kama mlivyojitolea kuja Dodoma, kama mlivyojitolea kuja, hawakuamini kwamba kuna watu wanaweza kujitolea. Dhana na fikra ya kwamba vijana hamwezi kujitolea, mmewa prove wrong. Mmewathibitishia Kwamba vijana wa Kitanzania wakiwa na jambo lao wanaloliamini, wana uwezo wa kujitolea. Yupo Masudi hapa, aliamini kutengeneza gari, mpaka leo anaendelea kuitengeneza. Ndio ukweli. Na wapo ambao hawaamini, lakini hajavunjika moyo, bado anaendelea kupambana nayo. Kwa hiyo ni lazima muwe committed kwenye jambo mloliamini na kulisimamia, na kwa sababu mnasimamia jambo takatifu. Jambo takatifu. Narudia, mnasimamia jambo takatifu, na jambo lenyewe ni utaifa wenu, uzalendo wenu na kujitolea. Hayo ndio mambo mnayoyasimamia. Kwa hiyo wadogo zangu, mimi kama mbunge, kama waziri wa kilimo, serikali ya Dr. Samia inatoa fedha nyingi sana sasa hivi kuwekeza kwenye kilimo. Tunaleta program za BBT kwenye ngazi ya wilaya sasa. BBT inahama tena kutoka kuwa Dodoma ya kitaifa, tunaleta kwenye ngazi za kilimo. Sio ushamba tena. Mmenielewa wazee? Kwa hiyo tutaenda huko mawilayani, serikali itasapoti, itaweka miundombinu. Lazima mjitokeze, mfanye hizo shughuli, msaidiane, muweze kushirikiana, muweze kwenda mbele. Sasa mimi namalizia na nyinyi kwa wimbo mmoja. Wangapi washawahi kwenda JKT hapa? Wanyoshe mkono. Mnaujua ule Napanaid? Mnaujua? Haya, twendeni. Tusimame.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naidi
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Aya, Melina. Aya, Melina. Melina wangu, nakupenda sana, mzuri sana. Melina wangu, nakupenda sana, mzuri sana. Ah, Mazulu, Amazulu, ah, Mazulu.
TK, taifa letu, kesho yetu, kesho yetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Bado unasikiliza Je Unasemaje ya Radio Free Africa. Mimi ni Dennis Mwasalanga nikiwa Dodoma, na mtayarishaji mwenzangu ni Froza Mhando akiwa jiji la Miamba, Mwanza, Tanzania.
Tusimame.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naidi.
Kwenye tukio hili la uzinduzi na ombi lililotolewa na mtandao huu wa vijana ambalo limehudhuriwa na vijana takriban 3500 kutoka pande mbalimbali za Tanzania, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Deogratias Ndejembi anasema serikali imesikia kilio cha vijana na wameamua kutoa agizo kwa watendaji mikoani ili waweze kuwasikiliza vijana.
Sioni sababu ya kukataa ombi lenu la kupatiwa ushirikiano katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na viongozi wa serikali mnapofanya shughuli zenu kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, alimradi shughuli hizo hazivunji sheria za nchi, hazivunji katiba ya nchi. Mimi sioni sababu kwa nini wakuu wetu wa mikoa na wakuu wetu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wasiwape ushirikiano. Hivyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wa kata, mitaa na vijiji, taasisi na asasi mbalimbali, muwape vijana hawa ushirikiano wa kutosha
Mtandao wa vijana TK.
wanapopita katika maeneo yenu kukutana na vijana wenzao, kubadilishana mawazo na kuwapa mafunzo ya namna ya kujikwamua kiuchumi kwa kutumia fursa zilizopo katika maeneo yao, huku wakiendelea kuyazungumza mema na mazuri ya serikali ya awamu ya sita, ambayo viongozi hao waliokuwa katika maeneo hayo ya mikoa na wilaya na halmashauri ni wanatumikia serikali hii ya awamu ya sita, ambayo vijana nyinyi mnaenda kuisemea yale yote ambayo yamefanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nirudie tena kuwataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kutoa ushirikiano, hata wakurugenzi wa halmashauri katika fursa mbalimbali zilizopo kwa vijana kupitia mikopo ile ya 10% ya 442. Ni vema vijana hawa wakazifahamu na ndio watakuwa catalysts au conduits wa kwenda kutoa elimu ile kwa wengine katika maeneo yao.
This is Radio, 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 Radio Free Africa.
Mimi ni Dennis Mwasalanga nikiwa Dodoma, Tanzania. Kwa niaba ya mwenzangu Froza Muhando tunakuambia problem no finish you. Make sure you enjoy every moment of your time. Nasema kwamba matatizo yanaweza yasiishe, lakini jitahidi upate muda wa kufurahi. Ndio wimbo ambao unakuacha nao unaitwa No Wahala, Problem No Finish You.
So make you try to enjoy. Make we dance like Luala, yeah, Luala. Make we dance like Luala, yeah, Luala. Dance like Luala, yeah, Luala. Dance like Luala, yeah, Luala. You see this life, I cannot kill myself. I just want live my life, live I'm jeje. I no like wahala, I no go find your trouble. I no like kasala, so far my money the double. As my money they pile up, oh, it dey make me happy, oh, happy, oh. As my money they pile up, oh, it dey sweet my body, oh, body, oh. Problem in all the finish. Make you try to enjoy. Wahala in all the finish, oh, make you try to enjoy. Say kata kata uru uru no the finish, eh. Make you try to enjoy. Problem in all the finish, eh. So make you try to enjoy. Make we dance like